Wasimamizi wa halmashauri ya ununuzi wa bidhaa za matibabu KEMSA walikiuka kanuni za ununuzi na kusababisha zaidi ya shilingi bilioni 7 kutumika visivyo katika ununuzi wa bidhaa za kupambana na tandavu ya Corona. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu za serikali Nancy Gathungu inaashiria jinsi kampuni changa zilivyonufaika na zabuni za KEMSA, huku wasimamizi wa mamlaka hiyo wakiongeza bei ya bidhaa zaidi ya bei zilizotolewa na wauzaji, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Ripoti ya mkaguzi mkuu imefichua jinsi wasimamizi wa KEMSA walivyokiuka kanuni za ununuzi wakionekana kuagiza bidhaa za kupambana na janga la Corona kwa dharura. Kwa mfano, kampuni tatu zilizopewa zabuni za thamani ya shilingi bilioni 1.2 zilibuniwa kati ya Agosti mwaka jana hadi Februari mwaka huu. KEMSA ilianza ununuzi mwezi mmoja baadaye. Kampuni ya Shop and Buy ilipata zabuni ya shilingi milioni 900. Kampuni yenyewe ilibuniwa tarehe 14 mwaka huu. Iliwasilisha maski na magwanda ya kinga tarehe 22 mwezi Juni. Kampuni hiyo ingali kulipwa. Kampuni ya Kilig Limited nayo ilibuniwa tarehe 22 Januari mwaka huu. Ilipata zabuni ya shilingi milioni 9 kuiuzia KEMSA magwanda ya wahudumu wa afya tarehe 22 Juni. Kilig ingali kulipwa. Lakini kampuni ya Nanopay tayari imelipwa shilingi milioni 349.7. Kazi yake ilikuwa kuwasilisha maski aina ya KN95 zilizofikishwa mabohari ya KEMSA Agosti 6 mwaka huu. Ukaguzi wa kipekee ukifichua kuwa kati ya bidhaa za shilingi bilioni 7.6 zilizonunuliwa kati ya mwezi Machi hadi Agosti ni bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 1.35 ambazo zimetumika kufikia tarehe 18 Septemba. Wakaguzi wakisema kwa kuwa bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 6.2 zingali kwenye store za KEMSA ni ishara tosha hakukuwa na sababu ya kufanya ununuzi wa dharura ambao ulihakikisha zabuni zinatolewa kwa wachache bila mashindano.
There are pointers that this is supplier driven. There are pointers, there are red flags. But it is not conclusive because the investigations need to be done further.
Ripoti hiyo ikifichua jinsi wasimamizi walivyohujumu mchakato wa ununuzi kulipa pesa zaidi ya bei za wauzaji. Kampuni ya Gladlab Supplies ilipata zabuni kuwasilisha maski na ikatoa bei ya shilingi milioni 95.4, yani shilingi 3183 kwa kila maski 50. Wasimamizi wa KEMSA nao baada ya kukutana wakaitaka Gladlab kuwasilisha maski hizo hizo kwa bei ya shilingi milioni 135, yani shilingi 4500 kwa kila maski 50. Hii ikimgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 39.5 ambazo hazikufaa. Kutia msumari moto kwenye kidonda, kampuni ya Gladlab ilikabidhiwa idhini kuwasilisha bidhaa hizo tarehe 14 Mei. La kushangaza ni kuwa tayari bidhaa zote 30,000 zilikuwa zimepokelewa hata kabla ya idhini. Japo anamlaumu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Jonah Manjari kwa mengi ya maovu, mkaguzi mkuu amependekeza uchunguzi zaidi kufanywa dhidi ya kampuni zilizohusika kubaini iwapo kulikuwa na nia ya wizi.
There has to be collusion. How does the supplier know that they can bring in items? Then somebody internal to KEMSA is also culpable.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.